Mmeenda naye kwa room, akifika kwa room huyo mtu anakataa hadi hataki kutumia CD, anataka akutumie bure. Hata kuna wakati nishapigwa mpaka kwa room, mwanaume akaniambia hata nitakudunga kisu, akanishikia hadi kisu, ati utakubali nilale nawe hivyo, hakuna kitu ninatumia. Lala kwa baridi, umesimama kwa baridi. Kabaki sasa ni mimi nianze kutafuta kazi ingine. Nikasema hapana, hii si kazi.
Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Hii kazi ya kutega uliifanya kwa muda gani? Na challenges zenye ulikuwa unapitia kando na kulipwa, ni challenges gani zingine ulikuwa unapitia?
Nilifanya mwaka. Challenges zenye nimepitia haswa sana, unakuta mtu mmeenda na yeye amekuchukua pale.
Mbo?
Poa,
Kwa majina unaitwa nani?
naitwa Evaline Iminza.
Evaline Iminza.
Ndio.
Unakaa umeshtuka sana. Evaline, jiachilie, relax.
Niko sawa?
Uko sawa?
Ndio.
Mimi naitwa Kenyan PY.
Ndio.
I'm here to do a documentary about your life story. Na ningeomba tukusikize kwa makini mimi na wenye tunaona hii video.
Ndio.
So tunataka kusikia story yako ya maisha. Je, uko tayari kutuelezea?
Niko tayari.
Aha.
Mimi ni mzaliwa wa Nandi, na kuzaliwa kwangu Nandi ni wazazi wangu walihama kutoka Western wakakuja Nandi.
Aha.
Hapo ndipo nilizaliwa huko na nimelelewa kwa shosho yangu. Juu mamangu aliniacha kwa shosho, akaenda akaanza kujitafutia pale Kisumu. Shosho akaanza kutulea kulingana na vile mamangu maisha alikuwa mahali alikuwa ameoleka, walikosana na mume wake, akatoka huko juu ule mume alikuwa na bibi mwingine. Sasa kaa sisi nyumba ndogo tulikuja tukakataliwa na baba yetu, shosho akatuchukua tukaenda tukaishi naye pale Nandi. Pale shosho yenyewe ameteseka na sisi sana, ametulea kwa shida. Shosho ilikuwa si ikifika siku kama Friday jioni tunaenda forest, tuende tukate miti huko, tuchome makaa ili naye aanze kusafirisha kupeleka kaa Kisumu huko, peleka peleka mitaa akiuza ili tupate kusaidika kusoma. Lakini kufika mahali shosho hakuweza sana kupita hapo. Juu mama naye alienda akapotea, bila alituachia shosho alipotea, akaenda akapotelea huko Kisumu bado, hata hakuwa anajulikana ako wapi. Sisi tukabaki na shosho yetu tukiwa watoto watatu. Aye, tukapitia tu hiyo mateso, ndio tunaenda vibarua kama ni kulima kwa watu hivyo, tupate tu kitu tutakula na tupate venye tutasaidika, hata vitabu hata shule. Kafika mahali hata shosho alishindwa na masomo kutusomesha. Kama mimi mtoto mkubwa kwa hiyo nyumba yetu, mimi nilisoma nikafika darasa la 5, huyu mwingine akafika darasa la 4, huyu mwingine akiwa mdogo hata yeye mwenyewe hakujaribu, alishindwa kabisa. Sasa ilikuwa imebaki shosho naye mzee mwenye alikuwa naye, yani kukaa, alikuwa anateseka pia yeye, unajua alikuwa Muislamu na shosho naye alikuwa Mkristo. Sasa wako wanaelewana kwa boma, inabaki sasa ni kufukuzwa. Tunaenda zingine shosho hata tunalala kwa mahindi, tunajificha mpaka hata kwa kichaka. Kukaa amefukuza shosho na panga na mkimbiza. Tukapitia mateso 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 hivyo hivyo. Ikabaki sasa shosho akahaga, shosho kuaga, ilibaki mimi sasa nitoke nianze kuenda kutafuta kibarua kama kusaidia watoto wetu. Pale mahali nilianzia pale Eastleigh, nikawa nimeajiriwa na mama hapo kuuza chang'aa.
Ngoja nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Ndio utoke nyumbani ulikuwa miaka mingapi?
Nilikuwa miaka 14.
14.
Ndio.
Ndio ukaamua kutoka nyumbani ujianzie maisha mwenyewe.
Maisha ndio nilea wengine.
Aha.
Sasa nikaenda pale nikaandikwa kibarua kwa mama, alikuwa anauza pale Eastleigh chang'aa, na alikuwa kipofu, lakini alikuwa na mwenye alikuwa anamsimamia pale. Ikawa sasa ni mimi nimuuzie chang'aa. Hapo hapo nikapitia mashida mingi pale, kulipwa ni shida, ninaambiwa oh, sijui nini, mara uende ulale na huyu ndio upate mshahara yako,
Haya. Kwa hiyo unauza chang'aa lakini unaambiwa ulale na mtu.
na bado unaambiwa ulale na huyo customer amekuja hapo Maoria au Maoria.
Aha.
Kafika mahali nikapata hadi ugonjwa pale, nikagonjeka.
Aha.
Sasa huyu shosho akajaribu kunishughulikia. Unajua shosho alikuwa kipofu. Sasa ule alikuwa ananipeana ni yule msimamizi wake wa kazi, ule wa kusimamia hiyo pombe. Sasa ikawa nikabaki mahali nikagonjeka, nikagonjeka, nikarudi kwa kukaa.
Kukaa pia akanifukuza, akaniambia shosho yenyu venye alikufa mkatafutane na maisha ya mababa zenu. Na baba naye mimi sijui pahali yako, hata hadi wa leo sijaijua babangu ni nani na sijui kwenye yako.
Haya. Haujaiona baba yako na macho?
Hata
Na mama lakini yako?
mama naye aliaga,
O, mama aliaga. Aha.
enda akapatana na makubwa huko Kisumu, bado akapata ugonjwa hii kubwa hii ukimwi hii.
Aha. Ukisema ugonjwa kubwa unamaanisha nini? Oh.
Kaambiwa sasa venye alituacha alizikwa kwa kina kwao, yani kwenye alizaliwa. Sisi tukabaki na mashida hivyo, kuteseka kuteseka. Nimejaribu sana, hata nikajaribu kulea watoto wetu, hata kupata mavazi na baki sasa ni kuombaomba hata nguo watoto wetu ndio wapate kuvaa. Ikabaki sasa mimi tena mimi mwenyewe vile nilitolewa huku Eastleigh nikarudishwa nyumbani nikiwa mgonjwa. Kukaa kanifukuza, nilienda kuishi kwa mama jirani. Huyu na hao watoto wetu nikawachukua nikaenda kuishi nao juu maanti zetu nao waliwatema wakawafukuza. Juu hao walizaliwa pia watatu kwa kina mamangu. Sasa tukabaki si kuteseka hivyo hivyo. Ikabidi sasa nijipatie nyumba, na hiyo nyumba kupata nilikuwa ninalala kwa mahindi.
Sasa hiyo ukisema unajitafutia nyumba ilikuwa uko sehemu gani?
Ni vile nilikuwa sasa nilikuwa nisharudi nyumbani ushago saa Nandi.
Aha.
Sasa ikabaki venye nilipelekwa nikiwa mgonjwa, ndio nilitibiwa tibiwa na mama mwingine alinitibu na kienyeji, nilikuwa natoa mpaka usaa. Nilikuwa nimeoza kabisa. Huyo mama ndiye alikuwa ananitibu hadi nikapona. Naye sasa mahali tulikuwa tunaishi tena, huyo mama naye alikuwa anasumbuliwa tena huko kwake na wasichana wake, wanamwambia unachukua watoto wa majirani kuja kuishi hapa ya nini? Tukawa tunateseka hivyo. Ikifika saa zile wamekuja, tunatorokea kwa mahindi, tunaenda tunalala kwa mahindi. Asubuhi tunaibiwa chakula na hao watoto wa huyo mama tunapewa. Sasa pale unajua sasa wale hawasomi wako tu sasa wamekaa hivyo, kabaki ni kuteseka hivyo hivyo hivyo. Ndipo nikapata mama mwingine bado huko nyumbani tu, akaniambia unaweza kutaka kazi ya nyumba. Nikamuuliza wapi, akaniambia twende Nairobi. Akanichukua akanilete Kangemi. Kangemi akanipea kazi ya nyumba. Hapo mshahara alikuwa ananilipa 1,500 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Sasa ikabaki hiyo mshahara yenye ananilipa, hao watoto nao nimewapeana kwa anti yangu mwingine. Nikawaambia yake si nikalie na hao watoto ili nipate venye watakaa tu, bora nipatange kitu napata wanakurushia, bora watoto wapate ku grow.
Kwa hiyo hawa, wacha nikurudishe nyuma. Hawa watoto wenye umewaacha huko ni watoto wako ama ni wale wa ndugu zako wadogo?
Dada yangu na ndugu yangu.
O, dada yako na ndugu yako. Kwa hiyo wewe ndio umebeba jukumu wa kuwasimamia wote.
Yes. Mimi ndio mkubwa wao wa kuwasimamia.
Aha.
Hivyo hivyo nikakaa hapo, huyo mama tena akaanza kunipitishia mateso. Kila saa unafanya hivi, anakwambia hapana, sijui nini, kupiga na mabeki. Sasa tena naye ananipiga piga, nikabidi nikatoroka. Nikaenda kwa mwingine hapo. Nikaenda tena nikasimamia hapo kazi. Huyo nikafanya fanya hapo kama miezi 3 hapo. Nikapata fare tena nikarudi nyumbani. Nikaenda nikakaa kaa na kwa huyu anti yangu mdogo sasa nikamwambia
Kwanza ningeomba kurudisha nyuma kidogo.
ya
Ukisema kwa yule mama ulikuwa unapitia mateso ama challenges.
mateso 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 yenye nilikuwa napitia.
Ulikuwa unapitia challenges na mateso kama gani?
Nyumba unaamka saa 9 umshughulikie, umalize kumshughulikia aende kazi, akirudi amekuachia mtoto na ni mdogo. Kale katoto kalikuwa kadogo. Huyo mtoto mimi yenyewe sikuwa nimejua vile naweza lea katoto kale kangali kadogo, juu yeye alikuwa anafanya kazi Westlands. Mimi naye sasa mama akikuja aanze tu huyu mtoto hajashiba, huyu mtoto sijui nini, akaanza vitu vitu tu kwa nyumba, mara pige, mara nini. Yaani ukifanya hii anasema hujafanya vizuri, akanipitishia mashida mashida tu. Naye sasa nikaona hapa ndio ni maana nilitorokea kwa huyu mwingine. Kwa huyu mwingine akaniambia utateseka hapo, kuja hapa kwangu nikusaidie. Kufika pale tena kuenda hapo, bwana mwenye hiyo nyumba mahali nimeenda, ikawa sasa bibi akitoka akienda kazi, bwana anabaki ananilazimisha tulale na yeye.
Haya.
Inakuwa sasa ni maneno tena, ananilazimisha mpaka ananiambia kama unataka ufanye kazi kwangu lazima ulale na mimi. Nikienda kupanguza bedroom, anakuja ananifungia bedroom, ananilazimisha ili nalala na yeye. Ikafika dakika ingine, siku ingine akanifanyia hivyo, mama mwenyewe bibi yake akakuja. Kufika bwana ashanifungia bedroom, akanipata bedroom, bibi Akanipiga, akaniuliza ni nini mnafanya hapa, na akapata nikilia, namwambia sasa mume wako ananifanyia hivi na hivi.
Na hivi.
Akanipiga, akaniambia enda kwenu.
Enda kwa.
Na bila ananifukuza hata hakuna fare amenipatia ya kuenda nyumbani. Nikamuuliza sasa naenda aje? Nitaenda aje na kwetu ni mbali? Nikabaki ninalala nje, nikalala lala kwa balcony. Nina shida hapo, wamama wa hiyo plot wanajaribu wananipea tu kitu ya kuumauma. Nikakaa, watu wakaanza kunichangia, wakanichangia changia fare, wakaniambia rudi kwenu. Kwetu kwenyewe nikapelekwa mpaka country bus, nikaingizwa gari na mama mmoja, nikarudi nyumbani. Hivyo kurudi nyumbani, nilirudi nyumbani bado nikaelezea huyo anti yangu ile mateso nimepitia huko. Anti yangu naye hakutaka kunisikia na kunielewa. Kaanza kusema hapana, nyinyi hamtaki kazi hii nini. Nikamwambia anti, nikikuelezea mateso nimepitia. Nikabaki sasa nimehangaika tena huko, nikatafuta tena kibarua huko ya kufanya nyumbani huko, kwenda kupalilia nini kwa forest. Nikafanya fanya kibarua tena, nikapata hapo sasa kijana mmoja tulikuwa tunaendanga kibarua na yeye hapo. Kaenda akaniambia tufanye hivi, tutoroke twende Nairobi. Niko na mtu ameniitia kazi, tukakuja naye. Huyo kijana akawa anafanya kazi ya mjengo. Kuingia pale alikuwa anafanya kazi ya mjengo, tukaishi na huyo kijana vizuri, tukakaa, nikapata mtoto wa kwanza
Kwa hiyo huyu kijana akakuchukua kama bibi yako.
kama bibi.
Oh, kwa hiyo mlikimbia nyumbani kama bwana na bibi, mkuje mwanze maisha Nairobi.
Ehe, ndio maisha Nairobi.
Aha.
Juu alikuwa ameitiwa kazi ya mjengo. Tukakuja tukakaakaa, nikapata mtoto wa kwanza, nikapata mtoto wa pili. Kupata mtoto wa pili akaanza vituko. Ashaonana sasa na wasichana huku, ashajulikana huku Nairobi. Sasa ikawa ni kunipitishia mateso tena, ni yeye kunifukuza usiku, ananiambia toka, analeta mwanamke analala naye hapo kwa hiyo nyumba. Mimi ameshanifukuza, mimi ninatoka niko nje na watoto wangu, mimi ninakaa tu na hao. Nahangaika hivyo, nikahangaika hivyo, nikahangaika hivyo, nikahangaika hivyo. Kuna mama sasa akaniambia utakuwa ukinifulia, lakini nitakuweka hapa kwa hii kibanda, utakuwa ukilala hapa kibanda yake. Nikamwambia saa na watoto wangu tu hivyo. Akaniambia nitakuwa nikikupea tu chakula, lakini ufanye nini? Utakuwa ukilala hapa kwa kibanda. Huyo mama alikuwa kila siku ananipea shilingi 50 kila siku.
50.
Yenyewe hawa watoto alikuwa anawapea chakula, lakini kunilipa alikuwa ananipea 50 shillings. Hapo sasa nilipata mama mwingine kamsichana tu, akaniambia na wewe utateseka hivi kulala na watoto wako kwa kibanda, si tufanye hivi, hii pesa unapata na kutafutia nyumba uanze maisha, ujikalishe, nitakupea kablangeti na kamatres kadogo, utakuwa ukilala na watoto wako, na nikutafutie kibarua ya hoteli. Hapo hivyo nilikaa hivyo na hiyo maisha hivyo hivyo hivyo, nikapata hiyo pesa yenye alikuwa ameniambia nitafute. Na kwanza hata yeye ndiye alikuwa ananiwekea hiyo pesa, si mimi nilikuwa najiwekea. Huyo alikuwa akinipea ninampatia, namwambia niwekee. Akafikisha shilingi 1,000. Alienda akanikombolea nyumba kwa mto huko Matopeni, kunaitwa Kware huko. Kwa mto huko, ukiona mto inapita hapo ndio nyumba nilikombolewa. Na huyo mama akanipea kama mattress na kablangeti, ndio nikaanzia hapo. Lakini kwake nilikuwa nikipata ya kukula kwanza kitambo nijipange, juu sikuwa na chochote kwa nyumba, sina hata nini. Hapo nikapitia hizo mashida hivyo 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 hivyo, akanitafutia kazi kwa hoteli. Hii kazi alinitafutia kwa hoteli, nikafanya kwa hoteli hapo, nilikuwa nalipwa 100 kila siku. Sasa ikawa hiyo pesa inisimamie na watoto. Hivyo hivyo mimi naye sijui ni shetani mgani ama niseme ni nini, nikapata mwanaume naye akanidanganya tena pia hapo tu mwingine sasa wawili.
Mwingine. Sasa hiyo uko na watoto wangapi? Wawili. Aha.
Sasa nikapata mwingine hapa akaniambia, wewe mama, mimi nimekupenda. Huyo tena tulipatania tu hapo kwa hoteli mahali nilikuwa nafanya. Akaniambia alikuwa Mjaluo, akaniambia nitakulea na hawa watoto wako. Huyo mwanaume sasa nikamwambia nionyeshe kwake, akakataa, akaniambia tuishi naye kwangu. Akaniambia nitakuwa nikikulipia nyumba. Kwenda kukaa kwake, akikuja kwangu enyewe mwezi ya kwanza alinilipia nyumba, mwezi wa pili akanilipia nyumba. Hapo hapo tumekaa hivyo, nimepata mimba ingine. Huyo ni mtoto wa tatu. Kawa sasa huyu mwanaume vile ameona niko na mimba akaanza tena mateso, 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 kukataa kuniletea hata chakula nini. Sasa hiyo unajua sasa mimba isha grow, siwezi enda kazi nikiwa hivyo nimechoka. Akaanza kuniachilia, kunitesa.
Mimi nikaanza sasa kukanga tu hapo kwa hiyo ploti hivi kama mtu mjinga. Mwanaume akafika mahali akahepa, akaniacha mimi na hiyo mimba yangu hapo. Nikakaa hapo hiyo mimba, nikapata mtoto yenyewe. Wamama ni wamama tu kwa hiyo ploti, walikuwa wazuri, walinisaidia. Ndio hiyo siku nilipata mtoto mwingine, akatoa tu manguo akaniletea, baby show akaniletea. Ikabaki sasa nilelewe na hao mama wenye wako kwa plot, kwa hiyo plot. Kakakaa hapo, nikakaa hapo hivyo, akaniambia utakuwa ukienda kibarua ya kufua. Sasa hawa watoto wako, kuna mama mmoja alikuwa hapa akaniambia watoto watakuwa wakikaa na hawa watoto wangu. Akaniambia ninafanyanga kibarua ya kufua huko Komarock, utakuwa ukienda kibarua utaweza kufua? Nikamwambia yes, mimi bora mahali watoto watapata kitu watakula. Nikaanza kuenda kibarua, naenda ninafua afua hivyo, niliendelea kufua hapo. Unapata zingine mtu amekuwekea nguo nyingi, unang'ang'ana na nguo kutoka asubuhi, utatoka kwake saa 9. Mtu anakupea shilingi 300, anakuambia hiyo ndio iko, na hakuna kitu amekupea, hata chai hata nini. Unang'ang'ana na hizo nguo zako. Sasa ndio naenda huko naanza kujipanga, nikaanza kujipanga panga, nikaanza kununua kakarai, kanunua ka stove, ndio nikaanza sasa kujikalisha maisha yangu hapo sasa na hao watoto wangu. Sasa kufika hapo hao watoto kusoma ikawa shida. Mi siwezi danganya, watoto wangu wamesoma. Watoto wangu wakaanza kukua sasa wa kutembea mtaa, kuokota okota hizi mani, wakaonyeshwa na hao wengine wa huko mtaa mtaa, kuokota hizi ma plastics nini, wanaenda wanapima. Sasa tukawa tunasaidiana na hao watoto wangu hivyo hivyo, tupate vile tutakula hivyo, tupate vile nikipata kibarua, zingine sipati. Hao wameokota hizo ma plastic, wanaenda wanapimisha. Ilifika mahali hadi nikachukuliwa mpaka hatua na chief. Chief akasema mbona hawa watoto hawasomi? Nikamwambia hivi na niko na mashida hivi na hivi na hivi, sina uwezo wa kusomesha hawa watoto, na unaona vile wanakaa mpaka hapa mtaa. Chifu aliwatafutia shule kasichana kadogo, akatafutia shule. Sasa unajua wasichana washakuwa washaanza kurukaruka. Kuwatafutia shule, watoto wakaanza kuhepa, watoto wakatoroka. Sikuwa nawaona, mimi ndio kuzunguka, watoto hawayuko. Mimi nahangaika sasa, watoto wangu yani ile mateso walipitia, wakaona hadi shule sasa, hata wakuwa wameingia shule, wakaona sasa ni ya nini. Sasa watoto wakaanza kuhepa, wanasema wanaenda shule, wamehepa, hawayuko shule. Wakafika mahali wakapotea. Hata kuna wakati walipotea kabisa. Mimi nikaanza kuwatafuta, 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 nikaenda mpaka kwa chief. Chief akaniambia nilikwambia shule ndio inaweza saidia watoto, lakini sasa watoto washaharibika. Hivyo msichana wa kwanza akapata mtoto tena, akapata mimba. Akakurudi, walirudi tu akiwa na mimba. Nikamuuliza, sasa umekuja na hii mashida tena na unaona shida niko nayo, sina uwezo, nitafanya nini? Sina kazi. Sasa kazi ya kibarua ya kufua, saa zingine unapata, saa zingine unakosa. Kapata msichana mmoja akaniambia, Eva, si tuende tuwe tukitega. Nikamuuliza kutega nini? Akaniambia wakuja nikuonyeshe kazi. Huyo msichana alinipeleka mahali sasa tunaenda tunasimama hivi kwa ukuta, ili mtu akitoka huko kama ni mwanaume akuite muende na yeye, uende ukalale na yeye, ndio afanye nini, urudi tena usimame hapo, hata mvua inyeshe, uko tu hapo kwa hiyo kibanda tu mnasimama hivi, unangojea tu mwenye mtapata. Ingine unaenda na mtu unalala na yeye, mtu anachukua shilingi 100 ama mwingine anakuambia tumesaidiana hapa, hakuna kitu ninakulipa. Ukifika kwako asubuhi unatetemeka tetemeka hivyo hivyo. Nikaenda enda na hiyo maisha maisha maisha, kafika mahali sasa nikaona hapana, nikaanza kushikwa na kifua juu ya baridi, kulala kwa baridi, umesimama kwa baridi. Kabaki sasa ni mimi nianze kutafuta kazi ingine. Nikasema hapana, hii si kazi.
Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Hii kazi ya kutega uliifanya kwa muda gani? Na challenges zenye ulikuwa unapitia kando na kulipwa, ni challenges gani zingine ulikuwa unapitia?
Nilifanya mwaka. Challenges zenye nimepitia haswa sana, unakuta mtu mmeenda na yeye amekuchukua pale, mmeenda na yeye kwa room. Akifika kwa room, huyo mtu anakataa hadi hataki kutumia CD, anataka akutumie bure. Hata kuna wakati nilishapigwa mpaka kwa room, Mwanaume akaniambia hata nitakudunga kisu, akanishikia hadi kisu. Ati utakubali nilale nawe hivyo. Hakuna kitu ninatumia. By the way, nilifika mahali nikasema tu sasa kuliko niuliwe hapa, nilikubali kulala na yeye bila CD. Na nikatoka hapo nikilia machozi sana, nikisema yani hii kweli hii ndio mashida naweza pitia. Nikalia sana. Ambapo niliona sasa hapa hii kazi mahali nimefika kwa room mtu anataka kunimaliza. Hiyo ndilifanya niseme nini? Sitaki tena. Wacha niachane nayo, nianze kutafuta kazi nyingine yenye naweza fanya. Hapo hapo nilianza sasa kuanza kufuata wamama chombo. Wale wana kuanga huko chombo, wakanionyesha vile kazi inafanyika huko. Hiyo ndio kazi sasa mi huendelea nayo. Mi hufua hizi shopping bags, ndio zinaenda zinapigwa pasi, zinarudi zinafanya kazi. Sasa ni kuenda kuchukua, kudhora huko, kuokota, kuokota na kufua. But hadi saa hizi naona bado zimeniletea shida. Bado naona hiyo kifua imeanza kunisumbua kabisa juu ya hiyo baridi. Ya baridi nafika mahali hata nafungana, nafika mahali hata hizi miguu kutembea juu naendanga bila hata gumboots, na kuna wengine wako na gumboots, unajua tuko kwa mto. Sasa unajua tuko kwa maji huko ndani, umekanyaga kwa maji na lazima uende ndio ili upate vile utasaidika. Hiyo ndio naendelea nayo hadi saa hizi, ndio nafanya niende. Na nikishatoa hivyo, saa zingine unaenda unapima, unaambiwa kilo, ati umeambiwa kilo ni 50 bob. Sasa unashindwa, sasa hii pesa zingine hata hujapata hata shopping bag za kutosha, hata hazifiki hata kilo 5, unaona? Hapo ndio nilikuwa nateseka hivyo, nikihangaika hivyo hadi wa saa hizi.
Ningependa kurudisha nyuma kidogo.
Ndio.
Sasa hivi uko panaitwa aje hapa?
Hapa niko penye niko
Huu mtaa sahii Kayole.
huku ni Kayole.
Ulienda paje kujipata Kayole? Sababu hujatuelezea. Tumeacha ukiwa kwa ile nyumba yenye ulikuwa umewekewa pale kando ya mto.
Yes.
Then after hapo hatujui what happened mpaka ukajipata Kayole, na nani alikuleta Kayole na ilikuwaje mpaka wewe sasa hivi ni mkazi wa Kayole.
Yeah. Huku Kayole nikikuja huku, nilikuja through auntie, cousin yangu, yani mtoto wa auntie yangu. Yeye ndiye alinileta Kayole. Akaniambia kuja uende unifanyie kazi kwa hoteli. Yeye sasa ndiye alionyesha hapa Kayole. Tulikuwa tunafanya kwa bridge, alikuwa ameweka kakibanda ka hoteli, hapo ndio nilikuwa hapo. Na yeye mwenyewe akafika mahali akaaga, aliwasha jiko kwa nyumba, akakaukia tu kwa nyumba. Sasa akasafirishwa, akapelekwa nyumbani akazikwa.
Oh, pole sana.
Sasa ikabaki mimi nibaki na maisha yangu hivyo Kayole.
Aha, na sahii watoto wako wanafanya kazi gani pengine? Ule mkubwa kwa miaka ngapi na yule mdogo kwa miaka ngapi na wanafanya kazi gani?
Sasa msichana wangu mkubwa ako na 20 years. Yeye mwenyewe naye alianza tu umang'aa umang'aa yake, saizi akapatana na mwanaume, huyu mwanaume pia mwenye ako na yeye mashida tupu, mara akuje kwangu na baada amezaa watoto wawili, mtoto mmoja niko na yeye na mwingine ako naye. Sasa saizi ako tu huku anangojeanga bwana akilete, asipolete, na bwana bado ako na bibi mwingine. Sasa hiyo ndio ako hapo, na huyu mwingine bado alikuwa ameenda kazi ya nyumba pale Miango, amekaa hapo akifanya fanya kazi hapo. Hata ndiye amekuwa akinisaidia saidia kidogo, ndiye aliacha hiyo kazi pia, akasema anateswa huko na huyo mama mwenye nyumba. Sasa tena yeye amerudi ako kwa nyumba. Aya, huyu mwingine mdogo niko na yeye, huyu mdogo ako na miaka 6, niko na yeye,
Kwa hiyo uko na watoto wawili, watatu.
niko na watatu mtoto, wasichana wote watatu.
Aha. Aha. Na hao wadogo wanasoma kwa sasa hivi ama?
Sasa huyu mdogo mwenye niko na yeye asomi saizi, ako rika ya huyu ka kijana kanapita hapo hivyo, ako rika ako bado miaka 6,
Kama miaka 13, miaka 6. Aha.
kako huku. Sasa najaribungu tu, najaribu venye naweza pata hata venye kanaweza enda, nikipata hata 500 nikisema nikipeleka shule, kama nilikuwa nimetafutiwa shule ingine hapa hivi, nikaambiwa nimpeleke hapo nitasaidiwa na kwa chief. Kufika hapo sasa ikawa tena huyu mtoto hakusoma, wanamrudisha nyumbani, oh, sijui pesa, uende uambie mama yako alete pesa. Inaonekana sina, inabaki kabaki mtaa tu kakirandaranda. Sasa kanaweza pata, nikipata hata 500 hiyo napeleka, wanasema oh, hii pesa ni ya chakula, na walikuwa wameniambia atasaidiwa na hiyo shule. Sasa kakifukuzwa kanakuja kanakaa mtaa, kama sina pesa ya kuenda kumlipia.
Inabaki arandarande tu sasa. Ndio hivyo niko na yeye hadi hata kwenye ninakaa saizi nyumba niko mwenyewe. Juzi alikuja mpaka akavunja mlango, akaniambia nihame juu ya kukosa kulipa rent, na rent ni 1200, na imagine nashindwa mpaka hadi na kulipa hiyo rent. Alinivunjia mlango. Saizi hata nakaa kwa nyumba na hawa watoto wangu hawa, haina mlango, nyumba imebomolewa mlango, iko tu hivyo, kutengenezeshwa hakuna. Mwenyewe ananiambia nitoke kwa nyumba yake, na haswa saa hii sina hata pesa ya kuhama. Sasa niko tu nikuteseka hapo na hao watoto wangu, na kibarua saa hii huko kwa maji unaenda zingine hata hizo ni watu ni wengi hivi. Sasa hata kupata hizo hizi mahurbags inakuwa ni ngumu, zingine unapata kidogo, hata hazitoshi, labda ukipata ni ya mtoto kukula saa hiyo tu, unakosa hadi ya kumlipia nyumba mahali analala. Sasa hiyo ndio shida niko nayo, napitia hivyo hadi wa sasa niko hapa hivi. Hata leo sijaenda, vile mvua ilianza kunyesha asubuhi kubwa, sijaingia leo huko juu mto saa hii imejaa.
Ningependa kuuliza, huyu mtoto wako mdogo pengine angependa kuendelea na masomo?
Ndio huyo mtoto mi nataka asome, asikuwe kama hao wengine vile walikaa hivyo bila kusoma. Na huyo ndio nilikuwa naomba sana Mungu angenisaidia tu huyu mtoto apate tu shule asome. Yenyewe ni katoto kirefu kabisa, si mtoto ati mwenye hata kana shindanga kakiniambia kakiona wengine wanatokea shule, mam, wengine wanatoka shule na mbona mimi sijaenda shule? Unaona? So niko tu na yeye hivyo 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 tu ndio tu.
Na school fees yake ulikuwa unamlipia pesa ngapi kwa mwezi?
Mahali tulikuwa kwa term ilikuwa 3,000.
3,000.
Kwa term.
Na nyumba 1,100?
1,200.
1,200.
Ndio. Na nyumba saizi niko na deni ya miezi 3 na ndio sijalipa hiyo pesa. Niko nadaiwa shilingi 3,600.
Na hiyo ndio imefanya umevunjiwa mlango.
Ndio imefanya wanivunjiwe mlango. Hadi walikuwa wanataka kunitupia vitu zangu nje, nikawaambia sasa kinitupia vitu nje nitaenda wapi na hawa watoto? Mwache nitafute venye nitapata, hata kama nikibora nikipata hata nikipata 200 na warushia tu, bora tu nikae. Wakaniambia mlango hawatatengenezesha hadi mpaka nimalize kulipa hiyo deni yao ndio wanitengenezeshe mlango.
Mi kwanza ningependa kushukuru sana na kukuita mwanamke shujaa sana.
Ndio.
We ni mama umepigana vita vingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo ningependa kukupongeza na kupa ujasiri, usiwahi vunjika nguvu hata siku moja.
Ndio.
Sababu ukiwahi muona mama yoyote anajikakamua ili mradi tu watoto wake waweze kupata kitu ya kuweka kwa tumbo na wapate sehemu nzuri ya kulala, basi huyo mama ni shujaa sana.
Ndio. Ndio.
Ni mama anayefaa pongezi.
Ndio.
Na ningependa kukuambia usiwahi juta kwa haya maisha kwa vile vitendo umefanya ili watoto wako wapate nafasi ya kula.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sababu kwa hakika wengi sana wamepata watoto, wengine wamewatoa, wengine wamewakimbia, wamewaacha, wengine hata wanaua watoto wao sababu wanashindwa watakula nini.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini wewe umepambana mpaka hivi leo mtoto wa mwisho ako na miaka 6.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki. Kwanza kabla tuendelee, ningeomba utupe namba yako ya simu na majina yako kamili yenye atakuja pale kwa M-Pesa.
Ndio. Ndio.
Yule mtu ako pale nyumbani anatuona, tafadhali unasikia kitu anachopitia, naomba umguse na meseji yako.
Ndio. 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 Ndio.
Chochote kile ulichonacho, ni 20 bob, 50 bob, 1000 itamsaidia. Kwanza tupe namba yako kabla tuendelee.
Namba yangu ni 0717 698 120.
07 17 698 120.
17 698 120. Ndio.
Majina italeta nani?
Majina ya yenye italete juu ile hiyo laini niliregister ni huyo bwana nilikuwa na yeye ndiye alikuwa ameniregistia juu sikuwa na kitambulisho, akaniregistia, italete Eric Kamau Mreithi.
Nani ako na hiyo laini sahi?
Mimi ndio niko nayo na ndio natumia.
Nani ako na hiyo pin ya M-Pesa?
Ni mimi mwenyewe.
Kwa hiyo pesa ikitumwa ama mtu akipiga simu ni wewe utashika?
Ni mimi nitashika. Ndio.
Sasa mimi ningependa kupongeza sana.
Ndio.
Umeniambia jina unaitwa nani nimesahau?
Evaline Iminza.
Evaline, ningependa kupongeza sana Evaline.
Ndio.
Na natumai ule mtoto ako class 6 ako na miaka 6 atapata mtu sahihi penye tunaongea, amuendeleze kimasomo, amshikilie, sababu Yule mtoto akifaulu kimasomo, hata wewe umefaulu kimaisha, na imani hawezi kuachilia, lazima atamshikilia mama yake na amsaidie.
Ndio. Miaka 6. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo Evaline, kuna mtu sahii yuko kwa street sahii anapitia vile vitu ulikuwa unapitia kitambo, labda pengine bado anajiuza, ako na imani akijiuza labda ipo siku atapata pesa.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Ungependa kumwambia nini?
Mwenye ako kwa street naomba sana wanisaidie. Anisaidie kabisa ili tu nipate venye nitaendelesha hii maisha.
Nasema ule mwenye ako street sahii bado anajiuza.
Ninaomba Mungu amguze na mkono wake ili atoke kwa hiyo street.
Aha. Aha.
Juu yale niliona kwa hiyo street na yale nilipitia. Juu nimekwambia venye ndio nitoke kwa hapo kwa hiyo kitu ningekufa. Juu mtu venye alinishikia kisu, kama ananisikia tu, Mungu amguze tu atoke kwa street.
Amen. Natumai amesikia hilo. Na pengine ungependa kufanya kazi gani kwa sasa?
Kazi yenye mimi naweza tafuta sana, yani naomba Mungu aniguze sana nifanye. Hata nikaweka ka hoteli mahali, hata tu ka kibanda tu ka hoteli, ili tu kaendelee kunilelea huyu mtoto na kunilipia nyumba.
Unasema unapika chakula kitamu sana ukiwa kwa hoteli
Ndio kazi nakwambia, ndio nilikuja nikaanza kufanya pia hapa nikifanyia huyu kazini yangu.
Nairobi.
Watu walikuwa wanapenda chakula yangu kabisa.
Aha. Kwa hiyo sahii ukiweza ikiwa hoteli wewe ni hivyo, hakuna kitu ingine unataka
Ni hivyo nitafanya hiyo kazi kabisa, iniendelesha maisha yangu.
kabisa. Aha. Kwa hiyo watu tafadhali, wenye mnanisikiza, wasikilizaji, naomba tushikane mkono, tumfungulie tu hoteli. Unga akiweza pata unga kilo ngapi? Unga kama kilo ngapi pale ya chapati? Tuseme bandari moja ya unga, tumnunulie sukari, chumvi, tumjengee tu ka kitu tu ya mabati. Na mimi mwenyewe nita make sure kama yeye amwamini, basi naomba mniamini mimi.
Ndio. Ndio.
Nita make sure hiyo kibanda yake imejengwa, ameanza kazi yake, na pia tutamtafuta tena tumuulize maisha yake yanaendelea aje na angependa kuwaambia nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ningeomba urudie namba yako kwa mara ya mwisho.
Ndio. 0717
0717 698 120.
698 120. Ndio.
Jina italeta nani?
Eric Kamau Muriithi.
Eric Kamau Muriithi.
Ndio.
Kwa hiyo wasikilizaji, naomba muwe na wakati mwema. Nimeshukuru sana kuwa na mimi toka mwanzo hadi mwisho kusikiza sauti ya mwenzetu, story ya mwenzetu hapa. Natumai tutasoma mengi kulingana na mafunzo aliyotupa, na ningeomba pia tuweze kumsaidia na tumshike mkono tuweze kumsaidia hii safari ya maisha yake. Muwe na wakati mwema na Mungu awabariki.
Amen.